Na Daz Baba ni miongoni mwa malegend wa mziki wa Bongo Flava kitambo sana, tumeanza kuenjoy mziki wake kitambo sana, umbo namba 8, kipindi hicho Daz Nundaz, so poa yani, mpaka kipindi hiki ambacho ukisikiza mziki wake unaona kabisa kama vile ni ngoma ambazo zimetoka jana au juzi. Ni kwa sababu ni malegend ambao walifanya mziki ambao unaishi, unaelewa eh? So Daz Baba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika hapa Manyoni kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yao, rafiki yao, lakini pia msanii mwenzao Mandojo ambaye ametuaga, ameiacha dunia na ameelekea mbele ya haki. Kwa hiyo tuko na Daz Baba, yeye anakwenda kutoza. Kwanza pole sana mzee wangu.
Asante, asante na pole wote, kwa sababu msiba ni wa taifa zima na ni msiba wa watu wote. Kwa hiyo pole wote, kikubwa hapo tumwombee dua ndugu yetu tuweze kumstiri sehemu salama inavyotakiwa.
Sawa, wakati tunafika msibani, watu wengi sana wamekuwa wakiambia bwana wewe Daz Baba, watu wengi walikuwa wakienjoy na wakishangaa ni like hawajakuona, au watu wengi walikuwa wanasikia mziki wako kitambo unafanya vizuri, lakini wengi hawakubahatika kukuona live Daz Baba kama Daz Baba, haswa kipande hiki cha Manyoni. Hii umepokeaje kwanza the way ambavyo watu walikuwa na celebrate wakiona uwepo wako?
Nimefurahi nimeona kwamba kwa ndugu yangu alipokuwa naishi, rafiki yangu, ni sehemu ya watu kuna amani, sehemu ya amani, watu wana amani, watu wana upendo, na sisi wametupokea vizuri wasanii. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo pia, ila kikubwa ni maumivu ya ndugu yetu ndio kilichotuleta huku tuweze kumstiri sehemu sahihi.
Kwa mtu ambaye afahamu Daz Baba na Mandojo mlifahamiana vipi kipindi hicho, lakini pia labda kama kuna kazi ambazo mlishawahi kufanya mlikutana kutana vipi na vitu vingine kama hivyo, wewe unaweza kumwambia nini?
Naweza nikamwambia kwamba Mandojo nimekutana naye miaka 2002 katikati, mwishoni, ilikuwa ni mwishoni mwezi wa 7 8 ndio tumekutana Graveyard, au sio bwana, wakiwa wanatokea Bongo Records, kwa sababu tulikuwa wote lebo moja. Kwa hiyo tukawa tumetulia kwa kwenye mziki, kupeana maidia kwamba tunaimba hivi au anapiga gitaa na sisi tunaimba. Ni kitu kilikuwa kukutana pia ilikuwa ni faraja fulani kwenye mziki, kwamba mziki nikawa nasema da, yani machizi wangu tukiwa hivi wote hivi tunakuwa tunapata idea nyingi tofauti, kwa sababu unajua mtu anapopiga chombo cha mziki ni rahisi kwa mwimbaji kama mimi, ni rahisi kucreate kitu haraka, au sio? Kwa hiyo nikawa na feel sana, lakini nikakuta wachizi wenyewe wanaimba na wao nini, wana maalbamu yao nini, wana manyimbo yao. Kwa hiyo wanatoka wao, nyimbo yao ya kwanza ni Kupe, na mimi ndo natoka na nyimbo ya Wife. Kwa hiyo ni wanangu mwaka 2003 sasa. Ni wanangu ambao mimi nimetoka nao mwaka mmoja katika kutoka katika game. Naweza kuzungumzia kutoka Bongo Records, P Funk Majani ndio producer wetu, kinywele kimoja, au sio? Kwa hiyo big up kwake P Funk, na sisi tupo hapa tunamwakilisha. Yeah.
So Daz Baba, I mean Daz Nundaz sio? Pamoja na Mandojo na Domokaya.
Daz Nundaz, Swahili Blues, ukiongelea wote mimi nimekuja kuwakilisha kwa members wa Daz Nundaz. Ukizungumzia kina Feruzi hawapo, kina Sajo, kina Larumba, lakini mimi nimekuja kuwakilisha crew nzima ya Tanzaniano, Bongo Records, Daz Nundaz na Swahili Blues band yetu, au sio bwana?
Na wote hao wote uliowataja pamoja na Mandojo na Domokaya wote mlitoka mwaka mmoja 2003.
Yeah, nachoongelea Daz Nundaz ni kabla ya hapo.
Kabla ya hapo.
Nachoongea ni Daz Baba kama Daz Baba au Daz Mwalimu, kwamba kutoka solo album ya Elimu Dunia imetoka, imeanza kurekodiwa mwaka 2003 na imetoka mwaka 2004 ndio imetoka. Kwa hiyo kipindi hicho na wao walikuwa ndio wanarekodi albamu yao. Kwa hiyo mimi na wao albamu ya Elimu Dunia na albamu yao zimerekodiwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni wanangu ambao tumetoka kama watoto wamezaliwa mwaka mmoja. So you understand, eh? Kwa hiyo hata idea nyingi tulikuwa tuna share. Kulikuwa kuna nyimbo inatakiwa tufanye Hajira, au sio bwana? Ni nyimbo yangu, na yeye alikuwa anapiga sana gitaa Mandojo na Domokaya. Kwa hiyo akijaribika kitu, kwa sababu kiroho tupo wote, najua hicho kitu kitafanyika hata na Domokaya yupo. Yeah.
Sababu bado Domokaya yupo.
Sababu bado Domokaya yupo, kwa hiyo kihisia kiroho tunajua kirasta bado tupo pamoja, hatupo kimwili tu, ila kiroho tuna imani.
Mandojo alikuwa ni mtu aina gani yani kwa the way ambavyo wewe uliishi naye kwa muda huo mpaka Mandojo anatotoka? Alikuwa ni mtu aina gani? Unaweza kumuelezeaje Mandojo?
Alikuwa ni mtu, yani naweza kusema ni mwanamuziki kwanza, pili ni mjasiriamali, ni mtu wa upendo, ni mtu wa kuishi na watu, kuchangamka na watu, sio mtu mkorofi, sio mtu wa kuaruzana kuaruzana na watu, yani ni mtu mpole, hata ukirusha ngumi na pia anaweza yani ni sawa nakwambia mpige kofi hili hapo nikupe na la pili.
Basi naweza kusema mshikaji wangu alikuwa hivyo kwa sababu alikuwa ni peace, ni rasta. Si rasta tunaishi katika maisha ya upendo. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliishi katika rasta way, maisha ya upendo sisi tunaishi. Upendo ndio kitu, kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa upendo, pia ni mjasiriamali, alikuwa na biashara zake, achana na mziki, alikuwa na mabanda yake huko Mbagala mbele huko, alifungua soko nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa tayari anapiga hatua za maisha na maendeleo nini, ni mtu ambaye yuko super, anataka kuendelea zaidi. Kwa hiyo Mungu amhifadhi sehemu salama, ni mshikaji wetu, sitomsahau na asahauliki katika hii tasnia ya Bongo Flava, na wanamuziki wanaoelewa muziki hawatosahau.
Watu wengi wamekuwa wakiwachukulia Ras ni watu wa amani sana, watu wanaopenda upendo kwa waelewa, lakini napotokea watu ambao sio waelewa wanaweza wakafanya kitu kama ambacho wamemfanyia Mandojo. Labda kauli yako wewe ni ipi kwa watu ambao wanachukulia labda watu ambao wanafanya mziki wana ras wanawachukulia kama ni watu fulani wauni na vitu vingine kama hivyo? Wewe kauli yako ni ipi, DAZ Baba?
Katika albamu yangu ya Elimu Dunia niliimba nyimbo moja inasema usihukumu. Kimuhukumu mwenzako bila ya kujua utakuwa unakosea kabisa, kwani wote tumeletwa na Mwenyezi chini ya jua shua. Watu wanaishi vipi? Bora ukinielewa. Maisha mafupi, ukisikia kwanza fuatilia, ukishajua ndipo chukue hatua. Usipende kuhisi zaidi ya kudadisi, haifai kumwita mtu wa Mola ibilisi. Masela wangu wapo jela kitambo, wanalalamika kuswaza wajafanya mambo, hawajui lini milango itafunguka, wasio na hatia waweze toka. Dui ya urafiki hadi sasa haonekani, vipi mwanadamu achukua sheria mikononi? Hata tukiulizana yupi anaongoza kwa mema, usiku na mchana tutakesha tutomwona. Kimuhukumu mwenzako bila ya kujua utakuwa unakosea. Ya, kwa hiyo watu wasihukumu.
Noma sana.
Kwa hiyo kama Rasta au DAZ Baba, Daz Mwalimu Tanzaniano, from Daz Nundaz pia naweza kusema kuhukumu haifai, na katika sisi maisha ya upendo tusihukumiane, tuishi kwa upendo, tupendane ili tuweze kuishi kama peponi tunavyotaka.
Bwana ni DAZ Baba ambaye yupo hapa msibani kumsindikiza ndugu yake, rafiki yake, lakini pia msanii mwenzake Mandojo ambaye tumemleta kwenye makazi yake ya milele ambayo itakuwa ni hapa Manyoni, sehemu ambayo tumepewa historia kwamba hapa ndipo wazazi wake walipoishi kwa muda mrefu sana wakiwa kama watumishi wa serikali. So DAZ Baba amejaribu kutupa historia ya maisha ya Mandojo, lakini pia the way ambavyo wameishi, lakini wakati ambao Mandojo na Domokaya wanatoka kwenye game na yeye kuna ngoma ambazo ndo kipindi hicho zinatoka. Kwao ni kama vile watoto wamezaliwa mwaka mmoja. So nafikiri ana historia kubwa sana kuhusiana na Mandojo ambaye leo tunamhifadhi hapa.